Sasa ninataka nianze kuelezea vitu hapa. Nataka nianze kuelezea vitu ambavyo mimi nilitawazwa kuwa mganga wa kienyeji. Alafu nikasoma uchawi wa kitabu. Narudia tena. Kuna kitu kinaitwa ilmu dunia. Ilmu dunia ni uchawi wa kitabu. Watu wengine wanaita ni falaki, ina majina mengi sana. Kuna watu wanaita ni falaki, kuna watu wanaita ni ilmu nujum, elimu ya mambo ya nyota, au ilmu thaur, elimu ya mambo ya nyota vile vile, lakini kwa ujumla inaitwa ni elimu ya uchawi wa kitabu. Kwa kuifunika funika watu wanaita uganga wa kitabu. Leo mimi naomba nikufafanulie kitu kimoja. Nataka uelewe, nataka ujue, je, kuna tofauti kati ya mganga na mchawi? Sawa sawa. Ninyi watu wa Mwanza huku mna faida kubwa sana ya kuelewa at least mazingira. Mtu akisema mganga wa kienyeji, mnaelewa, kwa sababu mazingira ya huku waganga ni wengi, kama kule nilikozaliwa mimi. Kule Kigoma uchawi ulikuwa mwingi na waganga walikuwa wengi. Na hapa Mwanza huku tena ninyi mna mpaka historia ya watu ambao walikuwa ni waajabu. Sawa sawa. Wakina nani? Nani? Mwana Malundi, sawa sawa, ambaye ameingia kwenye historia of course haya mambo inawezekana yalitakiwa kutengenezewa makumbusho kabisa, watu wakawa wanaelimishwa hivyo vitu, lakini watu wa Mungu wanaenda kuipata elimu ambayo inasaidia kujua, aha, kumbe kuna watu walikuwa wanatumia nguvu za giza mpaka wanaweza kupotea. Na kuna mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Filipo, alijaa nguvu za Mungu mpaka aliwahi kuingia, aliwahi kusafiri bila, yani aliingia kwenye mji kwa muda mfupi sana. Alikuwa anawahi kwenda kuhubiri mahali, akaingia kwenye mji kwa muda mfupi sana. Kumbe inawezekana ukiwa na nguvu za Mungu ukatenda kuliko watu wa giza. Kuna vitu unaanza kuexperience taratibu. Sawa sawa. Sasa tofauti ya mganga na mchawi ni nini? Na je, kuna tofauti kati ya mganga na mchawi? Shetani katika kuitenda kwake kazi, kama unavyojua Mungu anatumia watu na shetani anatumia watu. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watumishi wa shetani, leo ni mtumishi wa Mungu. Nikiwa naitwa Hassan, nilikuwa mtumishi wa nani? Wa shetani. Mimi nilitawazwa, nilioshwa. Na niko na ndugu yangu hapa Davista, ukiingia kwenye akaunti yake ya YouTube utaona nimeelezea hivyo vitu, nilioshwa poli ndogo, poli kubwa kwa namna gani. Nimeelezea visa mpaka ambavyo niliambiwa huo huyu naletewa ndugu kabisa, na sikuwa nataja majina kwa sababu ni mitandao ya kijamii, unajua hauwezi ukasema niletewa mama yangu, alafu wakati huo mama aliumwa, ndugu zako hawezi kukuelewa, wanasema kumbe huyu anataka kutumaliza. Na unajua tena ndugu zangu wengine hawajaokoka, unaelewa vizuri. Kwa hiyo unaweza ikaleta shida kidogo kwenye level ya familia, kuna vitu tunatumia hekima kidogo. Kwa hiyo nilioshwa uganga poli ndogo na poli kubwa, uganga wa kienyeji. Mganga lazima aandaliwe, kama ambavyo unaona hata watu wa Mungu wanaandaliwa, vile vile shetani huwa anaandaa watu wake. Mimi niliandaliwa ili niwe na uwezo wa kuitenda ile kazi ya uganga bila kuwa na huruma yoyote ile. Kwa hiyo kuna majaribio ambayo unayafanya. Jaribio mojawapo nitakudokolea kidogo. Nikiwa poli kubwa, jaribio mojawapo ni ukatoa katoto kafara unakaponda kwenye jiwe. Katoto kadogo. Unaelewa vizuri? Ni katoto kadogo. Unatakiwa ukasage pale kwenye jiwe, unakaponda. Sasa hebu jaribu kuwaza, huo ni ukatili mkubwa kiasi gani? Lakini unapokubali kufanya ile kitu, maana yake unakuwa umewatii wale mashetani kwamba mkiniagiza kitu chochote kile ninaweza kufanya. Shetani aliniandaa kwenye mazingira ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Kuna mambo ya Yesu atukuzwe na mambo ya Yesu atuhurumie. Sawa sawa. Yaani shetani alinitengeneza kwenye utii. Tunaelewana vizuri? Uwezo wa kuwa tayari kumtoa kafara mama mzazi ni kutengenezwa kuwa mtii wa kiwango cha mwisho. Kama naweza kumtoa kafara mama mzazi, ninashindwaje kukutoa kafara wewe tuliyekutana mtaani? Kwa hiyo ukisikia mtu amekuwa mchawi, kuna hatua ambazo amepitishwa Mpaka anaenda kuwa nani? Mchawi. Sasa ninataka nikuelezee hapa ili ujue kwamba tunaopigana nao na kwa nini wanafanya hivi vitu. Kwa nini mchawi leo anaweza akaamua kuharibu hiyo mimba? Kwa nini Meshak akiwa Hassan alitaka kuharibu mimba ya mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani? Sawa sawa. Kwa nini wachawi wanaweza wakaharibu maisha yako? Tunatakiwa tuangalie mwanzo wa kutengenezwa kwao, anatengenezwaje mpaka anakuwa mchawi. Kuna uchawi wa kununua, kuna uchawi wa kurithishwa. Kuna watu wananunua uchawi kwa lengo la kisasi. Kuna watu wananunua uchawi kwa lengo la kukataa kuonewa, kwamba na mimi niwe mtu wa namna fulani ili nisiwe mtu wa kuonewa. Ananunua nini? Uchawi. By the way, uchawi unauzwa, lakini soko la uchawi utalikuta kwa mganga wa kienyeji. Ndio hapo nataka nikuonyeshe mchawi arukae na mganga ambaye ameweka bango pale kwamba mimi ni mganga kutoka Sumbawanga, ninatibu aba chada. Huyu mganga na yule mchawi wote ni moja. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu katika kuapa tofauti ni jinsi wanavyopitishwa. Mchawi yeye anaingia kiapo, kiapo cha damu. Mtu yeyote anayenunua uchawi, nataka nikuelekeze, sitoi fundisho mtu sio kaanza kuchukua zile afu ukasema unajua maana katikati ya mamba na kenge wanaweza wakawemo. Sasa tunaelewana watu wa Mungu? Na mimi nitamsikiliza ndani Roho Mtakatifu ananiambiaje. Siwezi kuelezea mpaka kitu cha mwisho. Kuna mtu anaweza akasema, kumbe naweza nikafanya hivi nikapanda nikawa mchawi mkubwa mkubwa, alafu baadaye akaenda tena ku hiyo kodi hutoipata my dear, hutoipata. Sawa? Kwa hiyo mchawi anapoapishwa, mchawi huwa anaapishwa. Anapoenda kwa mganga, kwa mfano mtu ameenda kwa mganga kununua uchawi. Naomba nitoe mfano. Alikuja kwangu bibi mmoja, sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Bibi Sada. Alikuwa anakaa mtaa wa Shauri Moyo. Sawa sawa. Huyo bibi Mshauri Moyo kwa maana ya mkoa wa Kigoma, kama yuko mwenyeji wa Kigoma hapa. Kigoma mjini, Mwanga, Shauri Moyo. Yule bibi alikuwa anafanya biashara ya kuuza dagaa wa kukanga. Wanapanga, anakanga, anaenda kule Kibirizi, ananunua dagaa, anakuja anakanga, anauza. Lakini akaambiwa na mwenzake kwamba hivi unajua wewe huwezi kupata faida hapa kwa sababu wewe unauza dagaa kweli, wenzako tuna namna tunafanya. Sasa huyu aliyemwambia alimwelekeza kwamba kuna vitu nafanya mimi hapo, ukiona nauza dagaa na wanatoka wengi, sio kwa sababu tu ninaweka labda dawa, hapana. Kitu ninachokiuza hapa sio dagaa wa kweli. Tunaelewana vizuri? Kuna vitu watu wanakula vya ajabu. Akamwambia ninachokiuza hapa sio dagaa wa kweli, lakini watu wakienda kula na kuwa ni kama nimewashika moyo, kwa hiyo watarudi kununua kwangu. Akasema ni kitu gani? Akasema sasa sikiliza, wewe tafuta wataalamu bwana, watakuelekeza. Haya mambo ni mambo ya siri. Yule bibi akaja kwangu. By the way, hakuanzia kwangu, alipitia kwa mtu ambaye nilikuwa nimemshughulikia. Alikuwa na issue ya alikuwa ni dereva, kwa alikuwa na issue ya ofisini kwao, walikuwa kuna tatizo, walitakiwa kupunguzwa kazi kwa Waarabu wa kampuni ambayo sitaitaja. Ni kampuni kubwa mpaka leo. Of course hii kampuni na yenyewe nitakueleza mazagazaga yao hapa. Ninyi mnaopanda mabasi pandeni mkiomba. Sawa sawa eh? Msione watu wana makampuni tu wanafanya vitu vingi. Tunaelewa vizuri? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo huyu ni dereva, huyu bwana alikuwa dereva, lakini walikuwa wana issue ya kupunguzwa, na akanifuata akasema mimi nataka unisaidie nibaki pale hapo kwenye hiyo kampuni. Of course mpaka leo ni dereva mkubwa, ni moja ya masenior wa hiyo kampuni. Mpaka leo ni dereva kwenye hiyo kampuni. Hajawahi kuondoka mpaka leo huyo bwana. Sasa yule bibi akamwambia nahitaji unielekeze mtu ambaye anaweza kunisaidia na shida yangu. Shida gani ya kibiashara? Nataka biashara yangu iwe na mvuto. Sasa yule bwana akamwambia si uende kwa yule mjukuu wako, nenda kwa yule mjukuu wako pale. Nani? Yule Hassan. Yule atanisaidia. Nenda. Basi akamweleza, usiku ilikuwa mida ya saa 4, akamleta mpaka pale ofisini. Mimi nilikuwa nimekaa na changanya dawa zangu. Nachanganya dawa, nikaona watu wanaingia. Aisee, Ustadh Hassan upo? Nipo, karibuni. Kamwona yule bibi namfahamu. Sasa bibi akasema, akaambia yule ndugu, nashukuru kwa kunifikisha, tupishe. Akaniambia sasa mimi nina shida, kuna rafiki yangu Nieleza yeye anafanya biashara ya kuuza dagaa. Sawa? Pale tunapouza dagaa, yeye anauza of course kuliko sisi wote, kwa sababu ni kasoko kasiko rasmi. Anauza kuliko sisi wote. Kwa amenielekeza kuna namna anafanya. Ameniambia nitafutie mganga anaweza kunisaidia. Nikamwambia nipe jina la huyo mama. Akanipa jina la huyo mama. Nilivyomtazama, nilivyoangalia kwenye vipimo vyangu, nilivyotupa jina lile kwenye vibuyu, nikaona yule bibi ni mrukaji. Yaani ni wa upande wangu. Unaelewa vizuri? Nikamwambia sasa huyu ndio amekuelekeza uje. Nikamwambia huyu hajakuelekeza uje kupata tiba. Huyu anamaanisha uwe kama yeye. Uko tayari kuwa kama yeye? Kuwa kama yeye ni aje? Nikamwambia huyu mwenzako hiyo shughuli ya kibiashara anaifanya yeye mwenyewe. Yaani pale alipo, nikamwambia pale alipo ni mtaalamu lakini ni mrukaji, anaweza kufanya chochote kile, lakini tofauti na mimi ambaye niko ofisini hapa. Kwa hiyo kama uko tayari kuwa kama yeye sema. Akasema kama naweza nikafanya biashara vizuri. Nikamwambia ni zaidi ya biashara. Yaani nikikupa kile alichonacho mwenzako ni zaidi ya kufanya biashara. Maana kina maelekezo, usiku utakuwa na wewe una enjoy kama yeye. Tunaelewana vizuri? Unajua wewe ukilala kuna wengine hawalali. Nikamwambia usiku nao utakuwa una enjoy kama wewe. Akaniambia inahitaji nini? Nikamwambia asante sana. Jambo la pili, jambo la kwanza niambie katika watoto wako ni yupi unayempenda? Sawa? Katika watoto ni yupi unayempenda? Akasema, akanitajia jina la mtoto wake wa kiume. Akasema huyu ndio ninayempenda zaidi. Nikamwambia asante sana. Ana watoto huyu mwanao? Akasema ndio ana watoto. Okay, nipe mjukuu unayempenda katika watoto wa mwanao. Akataja jina la mjukuu wake ambaye ni kipenzi yani. Unajua mabibi wanapenda wajukuu, lakini kuna mmoja anapendwa zaidi. Sasa akanipa majina hayo mawili, nikasema asante sana. Basi naomba majina ya watoto wako wote. Hilo ni jambo la tatu. Sikiliza nikwambie. Mtu mchawi, masharti ya uchawi ni lazima, jambo la kwanza, kuwe na mtu wa kwanza kutolewa kafara. Yaani kama itatakiwa kafara ya mtu, awepo wa kwanza kutolewa kafara. Hiyo inaitwa ni agano la damu. Maana ile kafara yake inaambatanishwa na damu yako. Sehemu ya damu ya huyu mtu lazima itolewe. Of course nitaelezea nini kilifanyika sasa. Lakini la mwisho ni kwamba lazima uwe na mrithi. Unapochagua jina la mjukuu, maana yake umechagua mrithi. Kwamba ikifika wakati labda unakaribia kuondoka kufa, au ikitokea ukakutana na miamba kuliko wewe wakakubatua ukaondoka, kuna mrithi. Ule mkoba unatafuta mrithi ni katika wale ulioandikisha majina, yule uliyempenda lazima mkoba umfuate. Tunaelewana vizuri? Ndio maana mchawi anapoenda kununua uchawi ni lazima aandikishe majina, kwamba jina la kwanza ni la yule mtoto anayempenda. Kama hana mtoto, anaangalia katika ndugu zake aliyo karibu, yaani kama ni kaka yake au ni dada yake wa karibu, ndio jina linaandikwa. Yule ambaye jina lake litaandikwa linachukuliwa na jina la mtoto. Sasa nani ambaye ukifa atachukua mikoba? Sasa yule bibi akakubali, kaandika pale. Nikamwambia asante sana. Sasa lazima tupate damu yako, kwa sababu kiapo cha kichawi ni kiapo cha kifo. Tunaelewana vizuri? Uchawi ni kiapo cha kifo. Unapomwona mtu amekuwa mchawi, maana yake ameapa kulinda ule uchawi, yuko tayari kufa, lakini ule uchawi awe ameulinda. Ndio maana mchawi anaweza akakamatwa hapa na ukamwambia, ukamhoji na akawa mjeuri. Kwa nini? Kwa sababu ya kiapo. Imani yake ni kwamba kule ambako yuko connected, kwa sababu pale anakuwa connected moja kwa moja na kuzimu, kwa maana ya Lucifer. Sasa anajua huku ndo kwenye nguvu kuliko sehemu yoyote ile duniani. Sikiliza, yule bibi akakubali kutoa damu. Nikamwambia asante. Jambo lingine, tunahitaji pesa yako. Pesa yako, yani akiba uliokuwa unatunza, akiba yote ije. Yule mama alienda akachukua akiba akaleta, tukatoa sehemu ya fedha, tukanunua kondoo. Alafu sasa nikaanza kumtengeneza. Sikiliza. Wakati mchawi anakabidhiwa uchawi, yule mtu mtoto, of course mtoto huyu Bibi Sara, kijana wake wa kiume, tulimvuta pale kilingeni usiku. Ni lazima avutwe kilingeni usiku. Kama uko hapa kuna mchawi kwenye familia Ambaye aliandikisha jina lako, maana yake wewe ulivutwa kilingeni usiku. Kazi inayofanya ya kumwapisha ule wakati kumwapisha ni lazima yule mtoto atakayerithi, yule mjukuu atakayerithi na mtoto wote wawepo. Kwa hiyo nikafanya mambo yangu ya unajua ule ile ni taaluma, ule ni utaalamu. Unaelewa vizuri? Ule ni utaalamu. Kwa hiyo nikafanya ile kazi, nikawavuta wale watoto, kwa maana mtoto na mjukuu wote nikawavuta. Nilipowavuta, yule bibi anaona kabisa, anaona huyu ni mwanangu, huyu ni mjukuu wangu, wako pale. Nikamwambia sasa sikiliza, unachovya hiyo damu ya kwako, alafu unamlambisha mwanao wa kiume kwenye ulimi, na unatamka kwamba kuanzia leo damu yako ni halali kwa mashetani. Wakikutaka muda wowote nimekukabidhi kuanzia leo. Naelewa vizuri? Wakikutaka muda wowote nimekukabidhi kuanzia leo. Yule bibi akafanya hivi. Kaenda kwa kajukuu. Nikamwambia huyu namwekea kwenye ulimi na kwenye paji la uso. Alafu kuna dawa inachapiwa kwenye kifua kwamba wewe ndio moyo wangu na wewe ni moyo wa uchawi huu, wa kibuyu hiki, wa mikoba hii. Sasa nataka uelewe kitu. Mkoba ni nini? Kuna watu hawajui mkoba ni nini. Sawa sawa? Mkoba ni nini? Mkoba ni vitu vinavyounganishwa ambayo inachukuliwa damu ya huyu aliyekuja kwa mganga anayenunua uchawi. Damu yake inachukuliwa sehemu ya kafara ya yule kondoo ambaye ametolewa sadaka. Alafu kuna kitu kinaitwa simbi. Watu wangapi wanazijua simbi? Simbi ni kama mapambo huoga watu wanayanakshi hata kwenye nguo za jadi. Vinakuwa kama vikonokono fulani hivi. Tunaelewana vizuri? Kunakuwa na simbi, lakini kunakuwa na fuvu la kichwa cha mtu. Fuvu la kichwa cha mtu. Hii ndio inaitwa, huu ndio unaitwa mkoba. Lile fuvu anapokabidhiwa linakuwa ndani ya huo mkoba wenye kaniki, lakini haliwezi kuonekana hilo fuvu. Tunaelewana vizuri? Sasa baada ya kumaliza kumwapisha, kuna kitu cha tatu ambacho, kuna kitu kikubwa ambacho lazima kifanyike. Kuna mafuta ya mtoto mdogo. Jana nimeelezea hapa uchawi wa Taila. Wangapi mlikuwepo jana? Yale mafuta ya mtoto mdogo, ndio maana nitazungumza leo kwamba hizi kafara za watoto. Kwa nini wachawi wengi wanapenda kafara za watoto wadogo? Na kwa nini dunia leo tuko kwenye hatari? Tuko kwenye hatari, narudia tena. Tuko kwenye hatari kwa sababu mafuta ambayo yanatumika yale ya watoto wanaotolewa kafara ndiyo yanayofungua malango ya kuzimu. Yana nguvu, nitakueleza kwa nini yana nguvu. Ndio maana kama kuna sehemu kubwa ya kuombea, tunatakiwa tuombee hilo eneo la uzao. Jina la Yesu libarikiwe. Tunatakiwa tuombee hilo eneo sana. Sasa jambo kubwa kuliko yote ni kwamba ni lazima mafuta aliyowekwa mtoto yamiminwe kwenye ile fuvu. Ni kidogo sana, yanadondoshwa pale. Alafu yule bibi akayalamba na akaanza kutamka, mimi kuanzia leo niko tayari kuacha mwili. Alafu yale mafuta yanachovya, anapaka kwenye lips za mdomo, niko tayari kutoka ndani ya mwili. Anapaka kwenye macho, juu ya macho hapa, niko tayari kuachia mwili na kwenda kuifanya kazi. Anapaka kwenye ncha za kucha, niko tayari muda wote nikiitwa nitaitika. Anapaka kwenye masikio, niko tayari kusikia wito wenu wakuu mkiniita. Na kuanzia leo mimi ni mwanachama, mimi ni mtoto wenu, mimi ni wa kwenu. Kwa hiyo hicho kiapo kinafanyika wakati huo mimi nimesimama hapa ndiye ninayemwapisha yule bibi. Tuelewane vizuri. Ninachotaka ukione, usije ukadanganyika kwamba mganga na mchawi ni wawili tofauti. Hakuna. Kama mimi nilikuwa mganga nikamuosha mtu kuwa mchawi, kuna utofauti hapo? Shetani amezigawanya idara tu, kwamba mimi nilikuwa hasa ni mganga ambaye ninawaingiza watu kuzimu kwa uongo unaoitwa tiba. Alafu yuko mwingine ambaye anaruka usiku, anakutembelea nyumbani kwako, anakuchezea, anakutia mikosi. Mchawi anapomchezea mtu usiku akiwa amelala, anamwachia nini? Mikosi. Kwa hiyo sasa Baada ya kumtawaza yule bibi akarudi kwenye biashara yake. Ninaomba unisikilize vizuri. Alivyorudi kwenye biashara yake, kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. By the way, ni vizuri ukijua ukaombea kuliko haya ukayajua ukaenda kuyafunika kwenye kabati. Usifanye kufunika haya mambo, uwe na muda wa kuomba kwa ajili ya haya mambo. Yule bibi baada ya kuwa sasa tayari amekuwa mchawi rasmi. Kuna kitu sijaeleza hapo. Kuna kitu sijaeleza hapo. Kwenye kiapo cha kwanza lazima mchawi unapoapa kuwa mchawi wa kuruka lazima ule nyama ya mtu, lazima. Kiapo cha kwanza lazima ule nyama ya nani? Yes, lazima. Hivi unajua, unaelewa kwa nini wachawi hula nyama za watu? Wachawi wanaoruka, ile idara ya warukaji nasema. Unajua kwa nini wanakula nyama za watu? Unajua ni sababu ni nini? Ngoja nikwambie. Nikupe sababu, sio eh? Wangapi wanasema nitoe sababu? Wachawi wanakula nyama za watu kwa kuimarisha agano. Watu wanaofanyika kuwa kitoweo kwenye vikao vya wachawi ni wale watu waliotolewa sadaka. Tunaelewana vizuri? Anapotoa sadaka maana yake ule moyo wake, kama ni zamu ya Hassan kutoa sadaka, nikimtoa sadaka kafara mdogo wangu, maana yake moyo wangu na maisha yangu nimeendelea kuyashikamanisha kuzimu. Sawa sawa. Alafu ile nyama inapoliwa na wachawi wote, maana yake sisi wote tunaimarisha agano kwamba kiapo chetu ni kimoja, nafsi yetu sisi ni moja, hatutenganishwi, hatuachanishwi, lakini yoyote atakayehitajika tuko tayari kumtoa. Mwanangu ni chakula chako, mwanako ni chakula changu, ndugu yako ni chakula chako, ndugu yako ni chakula changu, ndugu yangu ni chakula chako, na jamii yangu ni chakula chako, jamii yako ni chakula changu, lakini kwa mapenzi ya mkuu. Tunaelewana vizuri? Kwa mapenzi ya nani? Kwa sababu kila mchawi hupokea agizo la kutoa kafara. Kila mchawi hupokea agizo la kutoa nini? Kafara. Sasa kwa nini hizi idara zimegawanywa? Ni shetani analenga kuwafikia watu kwa urahisi. Shetani analenga kuwafikia watu. Mtu anapokwenda kwa mganga, kama uko hapo uliwahi kwenda kwa mganga, kuna mambo matatu. Kuna mambo matatu uliyafanya. Jambo la kwanza, mganga alitaka jina lako. Kuna mtu anaenda kwa mganga, mganga asimuulize jina. Unaogopa kuitikia kwa sababu ukiitikia unasema nimejuaje? Maana unahisi sasa, ndugu yangu, watu wataanza kujiuliza hapa, nimejuaje mimi kwamba majina huwa yanatajwa? Inawezekana kabla haujaokoka, sawa sawa. Hata mimi kabla sijaokoka, si ndio nakueleza hapa mambo niliyokuwa nayafanya, si ndio? Sasa unapokwenda kwa mganga, jambo la kwanza mganga atakwambia nipe majina yako. Mganga, nimekuja nina shida, nipe majina yako. La kwanza. Aidha ataomba jina lako na la mama yako. Mara nyingi linatumika jina la mama. Jambo la pili, anaweza akaomba jina lako au na la baba yako, japo mara nyingi hutumika jina la mama. Kwa sababu gani linatumika jina la mama? Kwa sababu ya kitovu. Kwa sababu ya nini? Ya kitovu. Unapompa jina mganga, jambo la kwanza mganga huwa anaangalia nyota ya mtu. Tatizo la mtu halibainiki bila mganga kuangalia nyota yako. Mazuri ya mtu na mabaya ya mtu yako ndani ya nini? Ya nyota yake. Sawa sawa. Mganga akishajua nyota yako labda ni ya utajiri, anachokifanya saa hiyo hiyo anafanya kushift, anahamisha ule uwezo Mungu aliyekupa kukufanikisha unaondolewa, alafu anautia kwenye mkoba pale. Wewe unajua umeenda kwa mganga kusaidiwa, kumbe umeenda kuuza maisha yako. Anatia kwenye nini? Kwenye mkoba pale. Alafu Ndipo anaanza kukueleza, unajua ninamuona mama yako mdogo anaitwa Rukia. Ya, kuna mama yangu mdogo anaitwa Rukia. Huyu Rukia kuna siku alikuletea juisi. Unakumbuka alikuleteaga juisi na mkate? Ndiyo, aliniletea juisi na mkate. Ile juisi alikuwa ameweka jini makata ndani yake. Kwa hiyo tatizo la tumbo lilisababishwa na yule jini, lakini huo muda anakuelezea hayo, ameshaondoa nyota yako. Alafu anakuambia ili nikusaidie, anza kwa anakuandikia vifaa kwamba unatakiwa ununue hiki, nunua hiki, nunua hiki, na hii tiba malipo yake ni haya. Hapo nataka unisikilize kwa makini. Wakati mganga anakuandikia vile vifaa, huwa anakutengeneza wewe, kwa sababu ameshaondoa uwezo wako wa kufanikiwa, maana yake umebaki kopo. Kwa katika vifaa anavyokuandikia, anatengeneza kafara ya kukuwekea jini mwingine, ili huyu shetani asimame kwako kama nyota, kama uwezo wa kufanikiwa, ili usije ukagundua kwamba wewe umebaki kopo. Sasa huyu Bibi Sada, unapojikabidhi, unaponunua uchawi, automatically ule uwezo Mungu aliyompa huyu mtu unakuwa umeondolewa. Mtu yote anapoingia kwenye uchawi, ule uwezo wake wa asili unakuwa umeondolewa. Kwa nini shetani hawezi? Shetani, nataka nikwambie, shetani hawezi kukusaidia. Shetani anataka ulicho nacho. Hakuna mganga yupo kumsaidia mtu. Waganga wote, narudia tena, naomba unizoom vizuri niongee na watu duniani.
Uko vizuri?
Nataka niwaambie watu duniani wanielewe. Hebu sema watu watuelewe, sio eh? Waganga wote duniani, waganga wote duniani, awe anasoma Ahlal Badri mpaka kondoo mzima mzima anashuka ardhini, lakini hayupo kumsaidia mtu. Wapo kufunga watu. Kila mganga anayesema mimi ni tabibu, ninatibu, yupo kwa ajili ya kufunga watu. Unapokwenda kwa mganga, anaondoa uwezo wako ulio nao ili uwe mtumwa wa kilinge chake, kwamba baada ya muda mambo yakienda vibaya unamkimbilia, unakuwa mtumwa mpendwa, na siku ukigombana naye anakuharibia mambo, yanakuwa hayaendi jumla. Yule bibi alinunua uchawi. Nataka nimalizie hiki kisa kidogo. Sasa akarudi kwenye biashara yake ya dagaa. Unajua alichokuwa anafanya? Mijusi. Hebu sema mijusi. Ushakula mjusi, inawezekana uko hapo ushakula mjusi. Kwa sababu ule uchawi ni nguvu itendayo kazi katika ulimwengu wa roho, na ni nguvu inaweza kuharibu maisha ya mtu katika mwili. Mchawi anapoapa anapewa mashetani wa kuwatumikisha, wanaitwa sihirul jinni, wanaitwa sihirul jinni, wanaitwa majini wa kichawi. Hawa majini mchawi anaweza akawatuma kazi yoyote ile. Tunaelewana eh?
Amen.
Yule bibi akawa anawatuma mashetani, wanaenda kukusanya mijusi. Watu wanamuona asubuhi anaondoka na ndoo yake, anaenda sokoni, anaenda kununua dagaa, anarudi, lakini anachokanga anachotengeneza ni kingine. Watu wakawa wanapigwa kinimacho. Sasa mimi siku hiyo nimemtembelea, nimetoka zangu swalatul maghrib. Nimetoka swalatul maghrib. Unajua swalatul maghrib? Swala ya magharibi ni swala ya jioni, ile swala ya saa moja ile. Ibada ile ya saa moja. Nimetoka swalatul maghrib, niko na tasbihi yangu, nakuja naivuta tu pale, subhanallah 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 subhanallah, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Nikasogea mpaka pale, nimeenda kumtembelea mwanachama. Wapendwa wangapi huwa tunatembeleana hapa kwa mambo mema, lakini tuko busy sana. Wachawi huwa wanatembeleana. Tunaelewana vizuri? Nimeenda kumtembelea mwanachama. Sasa nimefika pale, yule bibi, yule mwenzie, yule aliyemwelekeza, ndio nikaona, sikiliza nikwambie. Hebu sema Yesu atuhurumie. Kama unakula vyakula na hauombi, Kama unanunua vitu tu ovyo ovyo na hauombi. Mimi nimejifunza nikienda kwenye mgahawa, hata kama kuna watu wengi, nitatamka hata ndani ya moyo, kwa jina la Yesu uwe chakula. Uwe nini? Uwe chakula. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ninageuza chochote kile kitakachoingia kwenye mikono yangu kiwe kitu sahihi kwa jina la Yesu. Jifunze kuwa mtu wa imani. Kwa kuwa mimi nilikuwa naelewa haya mambo, ndio maana nakwambia leo kwamba usikubali ukaenda kununua chakula umekuta tu mama ntilie pale anauza chakula humjui, unafika pale unaanza kubugia, unapiga tu, unapiga tu, chakula visivyolika. Yule mwenzake alikuwa na vidole, hebu sema vidole. Amevitoa wapi? Vidole kabisa bado, yani bado amevitoa wapi? Kuna watu wanaitwa misukule, sema misukule. Wachawi huwa wanachukua watu. Sawa sawa, tutafika huko. Kwa hiyo wakitaka kuwatumia kwa biashara watawatumia. Wakitaka kuwatumia kwa kitu chochote watawatumia. Sawa sawa. Yule wa kwanza lakini Bibi Sada alikuwa ametia yeye alinimaliza sababu nilikuta mijusi ndio imepangwa mafungu mafungu pale. Ila watu wanakuja na dagaa shilingi ngapi? Mtu ananunua. Sasa mimi niko pale ninasema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Bibi anacheka maana anajua mimi naona. Anacheka anambia, ustadhi, biashara inaenda vizuri kwa kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Swala tano. Bibi swala tano. Anawalisha watu mijusi. Umekula vingapi? Ndio kama mwenzako anambia umekula vingapi? Bahati, kitu kibaya sio kula mjusi. Kibaya si kula nini? Mjusi. Kibaya ni yale yaliyotamkiwa ndani kwa mjusi. Mpaka unabadilika kuonekana kuwa dagaa, kutoka kuwa mjusi kuwa dagaa. Mpaka unabadilika, maana yake kuna yaliyotamkwa. Si ndio naanzia hapo sasa? Kuna yaliyotamkwa. Sawa sawa? Yale yaliyotamkwa ndio ambayo naweza nikasema ni mabaya. Ni bora ule mjusi ambao haujatamkiwa maneno, sawa sawa, kuliko ule kitu ambacho kimenuizwa. Kile ambacho alikuwa anakiuza yule hao watu walichokuwa wanakiuza kimetamkiwa. Naomba nirudie kusema, mchawi anapoapa kutenda uchawi, anaapa kuharibu maisha ya watu bila sababu ya msingi. Mchawi anapoapa kuwa mchawi, maana yake amewekwa wakfu kuharibu maisha ya mtu bila sababu ya msingi. Kuna dawa inaitwa mchawi hana akili. Nani amewahi kuisikia? Inaitwa mchawi hana akili. Asante, kuna watu wamewahi kuisikia hapa. Tunaelewana vizuri? Kwa nini mchawi hana akili? Unapooshwa kuwa mchawi, akili ya utu na ya kibinadamu inaondolewa, alafu unakuwa ni 100% unakuwa shetani. Ubinadamu unabaki kwenye maisha tu ya kawaida kwamba una uwezo wa kuakti kwamba ni mtu mwema, lakini ule wema haupo. Kibaya ni yale manuizo yaliyokuwa ndani ya ile mijusi, kwamba unapokula umekula kiapo alichoapa mtu wakati anageuza sura ya wale viumbe kutoka kuwa wadudu kuja kuwa dagaa. Kuna mtu yuko hapa, inawezekana mimba ishawahi kuharibika baada ya kula kitu. Sema nimesema nataka nianzie hapa. Mimba inaharibika baada ya kula nini? Sasa nisikilize, nikueleze mambo yaliyokuwa yanatokea. Yule bibi na mwenzake walikuwa ni hatari, kwa sababu ulikuwa ukienda pale, wewe si ni mjamzito, umekwenda pale kununua hao dagaa, sawa? Akikuona ni mjamzito, anataka yule mtoto tumboni. Kwa hiyo unaponunua wale dagaa unasema ninaenda kula wale dagaa. Kumbuka si dagaa, Ni mijusi iliyonuizwa na imewindwa na mapepo. Hebu sema mapepo. Imewindwa na mapepo. Kwa hiyo kwa kuwa imewindwa na mapepo, ina pumzi ya kishetani, ndio maana imenuiziwa ikageuka. Macho ya mtu wa kawaida yanaona ni dagaa, lakini muuzaji anajua anachouza ni nini. Kuna watu mmekula vyakula, mnahisi mnakula vyakula, hamkuwa mnakula vyakula. Kwa hiyo alikuwa akimwona huyu mama ni mjamzito au akakatoto, anakaona akakatoto mbona kana akili sana, kile chakula atakachokwenda kukila ndio mtego. Unaenda unakula, unakula, unaingiza mashetani ndani. Na kwa kuwa nazungumzia miaka ambayo mazingira yetu mtu alikuwa akisikia hata tumbo linauma au tumbo limevimba, atakimbilia kwa mganga kwanza. Tunaelewana vizuri? Kuna watu, nisikilize vizuri, kuna watu wako hapa. Kuna watu wako hapa wanahisi kwamba kuombewa unachelewa kupata, unatafuta shortcut. My dear brother, my dear sister, shortcut ina gharama kubwa. Tunaelewana vizuri? Shortcut unauza maisha yako. Shortcut itaharibu maisha yako. Kwa nini hawa walikuwa wakiona mwanamke mjamzito wanatamani, wanasema huyu mtoto aliye tumboni ni wa kwangu? Kwa sababu moja ya miiko ya uchawi, unajua miiko, masharti yale, masharti ya uchawi yako hivi: ukitaka mchawi awe mkubwa, yani apandishwe cheo, ile rank iende juu kwa haraka, inaangaliwa rekodi ya kafara ya watoto wadogo. Cha pili ni kwa kiwango gani umehamisha nyota za watu kwenye mikono. Nilisema nitazungumzia leo uzao, nitazungumzia na nini na baraka ya mikono. Umehamisha kwa kiasi gani uwezo wa watu kwenye mikono yao, ule uwezo wa kufanikiwa. Nikiwa naitwa Hassan, nimeeleza, ukienda kwenye kipindi, narudia hichi kisa, ukienda kwenye kipindi cha Davista utakuta pale kulikuwa na ndugu mmoja alikuwa anafanya kazi TANROADS miaka hiyo. Sitataja majina ya watu kwa sababu ya heshima, pia sio vizuri kutaja watu. Huyu ndugu alikuwa anafight na mama mmoja, yani wanagombana, wanashindana na mama mmoja ambaye of course yule mama alikuwa Mnyamwezi na alikuwa ni afisa tu mkubwa pale. Yeye anataka ile nafasi. Humu maofisini kuna vita ya kiti. Maofisini mnapofanya kazi humu kuna vita ya kiti. Pale ulipo kuna mwingine anataka uondoke akae ndugu yake, kuna mwingine yuko chini yako anataka utoke wewe akae yeye. Sasa huyu ndugu akanifuata akaniambia, Ustadhi bwana, mimi ninataka unisaidie pale ofisini nipande, ila kuna mtu yuko 1 2 3. Alikuwa ni mwanamama huyo, yuko 1 2 3, mimi ile nafasi yake naitaka. Nikamwambia hakuna shida. Nikamwelekeza, ngoja nikwambie kitu, hakuna uchawi unafanyika bila kafara. Hakuna uchawi unafanyika bila nini? Bila kafara. Alafu jambo la pili unatakiwa kuelewa, uwezo wa mtu wa kufanikiwa uko kwenye nini? Kwenye mikono. Uso ni kibali, kufanikiwa ni mikono. Sasa huyu bwana nikamwambia haina shida, nikamwandikia vifaa, nikamwambia leta hiki, leta hiki, leta hiki, alafu nikamtaka afanye kitu kimoja, aende ajitahidi sana, aende akasalimiane naye, ampe mkono. Alafu akitoka kumpa mkono asisalimiane na mtu yeyote yule, asimpe mkono mtu mwingine yoyote yule, aje moja kwa moja pale ofisini. Kwa ile kazi alifanya vizuri. Asubuhi kaenda pale, kaenda kamsalimia bosi wake, alafu katoka, kaja moja kwa moja mpaka ofisini. Unajua alichokichukua ni nini? Mtu anapokupa mkono, mtu anapokupa mkono, kwa lugha ya kidunia mtu anasema mmebadilishana upepo. Kwa lugha ya kiroho ni kwamba mtu huyu amebeba kivuli chako cha mkono. Mkononi Mungu ameweka uwezo wa kufanikiwa na baraka ya kufanikiwa. Kitaalam tulikuwa tunaita ni nyota ya mkono. Yaani kwenye mikono kuna nyota za mikono. Hii kazi yake ni kwamba unaposhika biashara, ukigusa biashara, Biashara inavuviwa na ule uwezo Mungu aliweka kwenye mikono. Ukigusa biashara watu wakija wanaanza kuiona, wanasema ise wote wanauza bidhaa hapa, lakini mimi napenda ninunue hii. Kwa sababu gani? Mikono yako imeshika ile biashara. Sasa kwa kawaida kwenye mikono tunasema kwa kitaalamu tulikuwa tunasema kuna nyota ya mikono. Kwa yule bwana alibeba nyota ya yule mwanamke na kivuli cha yule mwanamke. Akaja nikampa maji marashi, akanawa maji marashi pale, alafu sasa tukaanza kutengeneza jambo.